Yeah, bana, leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi huu wa 6 2024, design kama ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 6 2024. That's good. Bana, leo unaambiwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava design kama wamepania sana. Leo ngoma zimeachiwa back to back. Bana, na moja kati ya ngoma pia ambayo imeachiwa leo ni ngoma ya mkali AY Tanzania, Yule Remix, akiwa amempa shavu Marioo Toto Bari. Actually Marioo amepita kinoma noma humu hume kwa utaratibu wake kila siku akipewaga verse na msanii yoyote wewe lazima achinje kinoma noma. That's good. Sasa Yule Remix actually ni ngoma kali, lakini pia ni ngoma kubwa. Ukiangalia wamekutana yani new generation, lakini pia pamoja na regent wa mziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, namzungumzia AY Tanzania. Yule original version imetoka miaka mingi sana iliyopita, design kama miaka 10 iliyopita huko nyuma, lakini pia this time around ameona isiwe noma, acha nimuweke mtoto Badi Marioo katika remix ya Yule Remix. Actually hii inakuwa kama utaratibu endelevu sana kwa wasanii wa Bongo Flava wa new generation kwa kufanya remix ya nyimbo zilizopita. Ukiangalia pia nyimbo kama Mapozi ya mtu mzima Diamond Platnumz, ile ni nyimbo ambayo ilikuwa Mr Blue miaka iliyopita kitambo sana, lakini wakasema bwana isiwe tabu, tuwakutanishe wote hapa sasa hivi. Hapo hapo yupo Mr Blue, Jay Melody, lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe. Ngoma nyingine kama Blue pia ambayo ilikuwa ya Mr Blue by Babylon Bees pia ni ngoma ambayo ilifanyika, ilitoka miaka 2000 hivi, lakini pia kama unavyojua 2019 akaja Nandy akaingia pale wakafanya Blue tena remix, ikawa ni kama remix version. Lakini pia ngoma nyingine ni nyingi nyingi sana ambazo zishafanyikaga miaka ya nyuma, lakini this time around wasanii wanachofanya wanaweka tena zile original version ambazo zinafanya poa sana na wasanii wa new generation. That's good. Sasa Yule, hii ni ngoma kubwa sana, lakini pia ukiwa unataja zile sound ambazo zimetumika hapa, actually ni bonge moja la ngoma ambapo ameproduce It Sky na ameua sana mdundo mkali, lakini pia kama kawaida yake Marioo waga hatumii nguvu sana kwenye kuandika mashairi. Big shout kwa Marioo, big shout kwa Bad Nation team, mmeua kinoma noma, bonge moja la ngoma, lakini pia actually ni remix, lakini pia ni ngoma kali kinoma noma. Sasa tujaishia hapo, kama nilivyokuambia, as I told you before kwamba leo Ijumaa tarehe 7 bana, huu mwezi wa 6 wasanii wamepania. Kuna ngoma inaitwa Mchuchu pia Ibra imedrop leo leo. Bonge moja la ngoma pia of course ambao ni mapenzi fulani hivyo. Ukiangalia recent project yake ya Dharau akiwa amemshirikisha bosi wake Harmonize, pia ilikuwa ni bonge moja la ngoma, na ukiwa unataja zile street anthem ambazo zimefanya poa sana kwa miezi hii miwili hapa, basi lazima uta include nyimbo ya Dharau ya mtu mzima ya Ibra akiwa amemshirikisha Harmonize. Ukipita katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya watazamaji 600,000, milioni 6,500,000. Damn, that's good for the game. Lakini pia ngoma nyingine ni Natamba Nitambe akiwa Dayo pamoja na Rayvanny. Bana, hii inakuwa project yao ya pili kukutana baada ya huu mwaka remix, ambapo Dayo alimpa mashavu. Dayo aliachia remix, aliachia original version, baadaye akaja akamshirikisha Rayvanny katika remix ya huu mwaka. Actually ilikuwa ni ngoma kali sana, lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo ilichukua tuzo za AEAE ambazo waga zinaandaliwa nchini Nairobi, Kenya. So what this is good for the game bana. Hii ni Kilwa Online TV, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia make sure umeturn notification mtu wa kwanza kuwa updated kila time ninapokuwa nakudondoshea hizi story kali, lakini pia yale matukio yote ya kiburudani tunakuwa tunakuwekea hapa. I go by the name Bounce right here. Unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. Enjoy, have a good time, bye bye. Mpaka ile time tena ambayo tutakutana kesho. Kila siku hapa tu tunakutana. Wewe unaambia shikagi zako, tunakutana kila siku hapa, tuna enjoy, tunapata zile story zote za kiburudani, si ndivyo ilivyo?